Nyingine imo katika Sahihi Muslim kuonesha kwamba neno walii lililotajwa katika Ghadiri lilikuwa sio mapenzi, bali na kwamba Ali aliteuliwa kuwa ni kiongozi, na kama aliteuliwa, mambo ya Saqifa yote yanakuwa Saqifa ni kama mzimu tu, yu'badu min dunillah, ulioabudiwa kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Sahihi Muslim ukurasa wa 840 jalada la kwanza hadithi nambari 1756 tunasoma hivi: falamma tuwfiya Rasulullah, alipokufa Mtume, qala Abu Bakarin, alisema Abu Bakarin, ana waliyu Rasulillahi, mimi ni walii wa Mtume. Je, walii wa Mtume alikuwa ni kipenzi cha Mtume hapa? Bwana alikuwa ndiye mtawala wa mambo baada ya Mtume. Na kama alivyosema Mtume, kuntu maulahu fa aliyu maulahu allahumma wali man wala. Mukapindua serikali hapa kwa kukaa Saqifa kinyume na nas, kinyume na amri ya mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Abu Bakar anakiri kwamba neno walii maana yake ni kiongozi. Faqala Abu Bakar, qala Rasulullah ma nurithi, hatutaki habari hiyo, lakini huku mwisho anasema thumma tawaffa Abu Bakrin, kisha akafa Abu Bakrin, wa ana waliyu Rasulillah, na mimi nikawa ni walii wa Mtume. Umar anasema yana yeye alikuwa ni kiongozi, hakuwa wallahi khiana kubwa sana hii. Yani ikiwa kwa Ali inakuwa ina maana nyingine siku zote, ikiwa kwa hawa bwana inakuwa ni maana nyingine. Hii ni khiana kubwa sana ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo Omar anasema thumma tawaffa Abu Bakar, kisha Abu Bakar akafa, wa ana waliyu Rasulillahi wa waliyi Abi Bakrin, na mimi nikawa ni walii wa Mtume na walii wa Abu Bakari. Maana nini? Maana mimi ni kiongozi niliyefuata baada ya Mtume na kiongozi niliyofuata baada ya Abu Bakari. Kwa hivyo tunawaomba nyinyi ambao akili zenu siku zote zimefumba, muangalie hizi Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim ambao mnasema ndio vitabu asahul kutub, asahul kitabaini baada al-Qur'an al-Karim, ndio vitabu vilivyokuwa sahihi zaidi baada ya Qur'an al-Karim. Nikuleteni. Otherwise kuna vitabu vingi vinavyothibitisha kwamba neno walii katika hadithi al-Ghadiri na lina maana kwamba ni kiongozi baada ya Mtume. Hiyo ni ushahidi wangu wa nguvu niliotoa kuonesha kwamba kuna khiana kubwa imefanyika katika masala kama haya, na watu kukimbilia Saqifa kwa hakika ni kukimbilia mzimu baada ya amri ya mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Nacho kitabu chengine hapa kinaitwa Al-Amali fi Athari Sahaba, Sheikh al-Hafidh Abdul Razak bin Hammam As-San'ani. Huyu ni alimu mkubwa sana wa Ahli Sunna wal Jamaa aliyeishi katika mwaka 126. Angalia karne ya ngapi? 126 mpaka 220. Hizi ni katika zama za Imam nadhani Ahmad bin Hanbal, kwa sababu Imam Shafi alizaliwa mwaka 150. Kwa hivyo angalia, huyu bwana anakuja Imamu Sanani anaandika kitabu hichi Al-Amali fi Athari Sahaba. Tukiangalia kitabu hichi, twende ukurasa wake wa 79, kuna mlango unaitwa Min Manaqib Ali bin Abi Talib. Haya anaandika alimu wa Kisunni. Kwenye hadithi nambari 109 anaandika akhbarana Abu Ali bin Ismaili, sisomi sanadi yote lakini anasema hadathana Umran bin Hussein, alituhadithia huyo Umran bin Hussein qala ba'atha Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sittata, aliwapeleka watu sita, wa amara alaihim Ali bin Abi Talib, akamfanya kiongozi wao hawa watu sita awe ni Ali bin Abi Talib. Fa ahdatha fi safarihi shay'an, Imam Ali akafanya jambo katika safari hiyo. Fataaqada arba'atu min ashabi Rasulillah, alifanya jambo hapa labda la kumuoa mwanamke huko Yemen. Na hadithi hii kwa hakika inabatilisha zile dhana za baadhi ya maulama humu ndani, mashekhe wanaokuja, mashekhe mamboleo samahani, wanaokuja wakadai kwamba Ali alimuudhi Fatima kwa kumuoa mwanamke mtoto, kwa kutaka kumuoa mtoto wa Abi Jahl. Sasa hapa pia Imam Ali alioa mwanamke wa Kiyemen, mwanamke wa Ngawira, na Mtume hakusema lolote katika swala hili, bali alisema Ali anastahiki zaidi ya hayo. Hasa vipi hapa Mtume anakubali, kule anakataa? Hii ni kuonesha kwamba kisa cha Ali kutaka kumuoa mtoto wa Abu Lahab sijui ni kisa cha kutungwa, kwa sababu haiwezekani mtukufu Mtume aje na Qur'ani ambayo inaruhusu watu kuwaoa wake amkataze Ali kuoa mke mwingine kwa sababu tu ya mtoto wake. Hata Qur'ani imekuja ikawakataa, ikamkataza Mtume asiharamishe yale yaliyokuwa halali kwa kutaka ridhaa za wake zake. Yote haya yanathibitisha kwamba kile kisa kilikuwa ni kisa cha uongo, kimetungwa na watu ambao wanamchukia Ali bin Abi Talib. Kwa hivyo hawa wanne wakaahidi kwamba wao wakirudi kwa Mtume Watamshtakia Mtume juu ya Ali aliyoyafanya. Qala Umran, Umran akasema wakanu idha qadimu min safarin badau bi rasulillah, walikuwa kwa kawaida masahaba wakitoka safari huanza na Mtume. Fadakhalu alayhi, wakaingia. Faqama rajul min arba'ati, akasimama mmoja katika wale wanne. Faqala ya Rasulullah, akasema yeye Mtume, inna aliya salawatullah alayhi, anasema faala kadha wa kadha, alifanya hiki na akafanya kile. Fa'arada anhu, Mtume hakushughulika na yale aliyodai yule, kakaa kimya. Thumma qama thani, kisha akasimama wa pili. Faqala ya Rasulullah inna aliya faala kadha wa kadha, fa'arada anhu, Mtume hakushughulika naye kabisa. Thumma qala thalith, kisha watatu akasema ya Rasulullah inna aliya faala kadha wa kadha, fa'arada anhu, Mtume hakushughulika kabisa, hakushughulika naye. Thumma qala rabi, akasema wanne, inna aliya faala kadha wa kadha, faaqbala alayhi, Mtume akawageukia sasa. Faqala da'u aliya, hebu mwacheni Ali. Da'u aliya, mwacheni Ali. Da'u aliya, mwacheni Ali. Thalatha, mara tatu. Fa inna aliya minni, hakika ya Ali atokana na mimi. Wa ana minhu, na mimi natokana na yeye. Wa huwa waliyu kullu mu'minin, na yeye ni kiongozi wa kila mu'min. Alhamdulillahi rabbil alamina, kwa kutufanya sisi kuwa ni wafuasi wa Ali bin Abi Talib kama mtukufu Mtume alivyosema. Sasa tunakwambieni watu wa ukumbi huu, na nyinyi mwacheni Ali peke yake. Ali hamumuwezi watu wanne hawa waliokwenda wakashuhudia, maanake wanne ikiwa ni zina ni watu wanne hawa, ikiwa Ali alizini waliyadhu billah, lakini Mtume kawapuuza. Halafu anawaambia mwacheni Ali, Ali anastahiki zaidi ya huyo jari aliyochukua. Sasa kwa nini Mtume asimlaumu Ali hapa? Naona akamwambia umemuudhi Fatima kwa kuchukua mwanamke Yemen, lakini kule mnatuambia naona alimuudhi Fatima kwa sababu ya kutaka tu kuoa, kutiania ya kutaka kuoa mtoto wa Abu Lahabi. Wallahi, uongo ukiwa ni uongo, manake siku zote inakuwa ni uongo. Wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Hiyo ni riwaya ambayo iko katika kitabu cha Al-Amali fi Athari Sahaba cha Imam Abdurrazzaq ibn Hammam As-San'ani aliyeishi katika miaka 126 mpaka 220 Al-Hijri. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kuna ushahidi mwingi. Ninacho sasa kitabu cha Musnad Ahmad bin Hanbal, hadithi nambari 19813, anasema wa maana alhadithi Abdurrazzaq qala, anasema maana hadithi Abdurrazzaq anasema qala hadathana Jaafar, inaendelea mpaka Umran bin Husain anarawi hadithi ile ile aliyorawi Imam San'ani. Ba'atha Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sariyata wa amarahum alaihim Ali, alipeleka kundi akaweka kiongozi wao ni Ali radhiallahu ta'ala anhu. Faadatha shay'an fi safarihi, akafanya jambo katika safari yake. Fataahada qala Affan fataaqada arba'atu min ashabi Muhammadin, masahaba wanne wa Mtume wakakubaliana waje wamshtakie Mtume habari ya Ali. Qala Umran wa kunna idha qadimna min safari, tulikuwa tukirudi safari, badana bi rasulillahi fasallamna alayhi, tulianza kwa Mtume tukamsalimia. Qala fadakhalu alayhi faqala rajul minhum, wakaingia vile vile, ya Rasulullah faala kadha wa kadha, Ali alifanya hivi. Faarada anhu, Mtume kadharau. Thumma qama thani, Mtume akamdharau. Wa watatu Mtume hakusema hakujibu. Wanne aliposema akasema inna aliya, faqala ya rasul, faaqbala rasulullah ala rabi, yule wanne. Wakad taghayyara wajhuhu, Mtume uso wake uligeuka kwa mujibu wa Imam Ahmad bin Hanbal. Faqala da'u aliya, alikasirika Mtume, mwacheni Ali, mwacheni Ali, mwacheni Ali, inna aliya minni, hakika Ali atokana na mimi, wa ana minhu, na mimi natokana na yeye, wa huwa waliyu kulli mu'minin, wa huwa waliyu kulli mu'minin ba'di, yeye ni walii, kiongozi, mtawala wa mambo ya kila Muislamu baada yangu mimi. Sijui kama kuna nasi iliyokuwa dhahir shahir zaidi ya hii, ndugu zangu Waislamu. Sasa ikiwa kuna mtu anataka kupinga tu kwa sababu ya kupinga, mwache aendelee kupinga na mwache aendelee kusema kwamba hazijajibiwa audio zao. Watu wajifurahishe wenyewe, wajitekenye wenyewe, wacheke wenyewe, lakini mambo haya yako wazi na tutaendelea kuyafafanua katika kumbi nyingine ambazo kumbi hizo haziko kwa ajili ya mapambano, ziko pale kwa ajili ya kutaka kuelewa elimu. Wale ambao wanataka wafanye mapambano waendelee kufanya mapambano yao na elimu inaendelea kutolewa katika kumbi nyingine. Walakum minni jazilu shukru, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.